Tukizungumzia swala la bima la afya kwa wote ambayo tunaizungumzia sasa, ambayo inakuja nchini Tanzania. Hili jambo ni tumelisubiria kwa miaka mingi, takriban miaka 7, kuzungumzia hizi swala la bima ya afya kwa wote. Na wote tunaelewa unapozungumzia dhana ya bima ni kwamba inasaidia, ni dhana mojawapo ya katika finance, health financing kwenye sekta ya afya ya kuweza kuhudumia afya ya watu wetu mbalimbali. Na dhana nzima ya bima ya afya ni kwamba watu, ukiwa mzima unachangia ili wakati ukiwa mgonjwa uweze kuitumia, lakini pia wale wazima wanaweza kuwachangia wale ambao wana matatizo. Kwa hiyo tunapozungumzia bima ya afya kwa wote tunamaanisha watu wote sisi katika nchi ya Tanzania tukiweza kuchangia kwa namna moja ama nyingine kwenye mifuko ya bima ya afya ambayo inapendekezwa kwenye sheria ya bima ya afya kwa wote, maana yake kwamba tunajiwekea akiba wakati tukiwa tuna wagonjwa, basi tunaweza kupata matibabu kwa urahisi bila kupata matatizo. Kwa sasa hivi hali ilivyo ni kwamba kwenye hospitali zetu mbalimbali wagonjwa wetu wengi sasa wanapata matatizo. Wanapata matatizo mengi ya malipo kwa sababu hawawezi kupata huduma bora kwa sababu wanakosa malipo. Wakati mwingine wanakosa fedha kwa ajili ya kulipia vipimo, lakini pamoja na matibabu. Na tunaona mzigo mkubwa sana unalemea familia. Ukiangalia familia zetu zinapata tabu sana wanapokuja kwenye hospitali kwa sababu gharama zimekuwa ni kubwa. Familia inapata gharama kubwa, lakini pia serikali inaingia gharama kubwa, lakini pia madaktari na watumishi pia wanaingia kwenye mzigo mzito sana wa kuweza kumhudumia mtu ambaye hana fedha. Kwa hiyo ni muhimu sana wananchi waweze kuelewa hii dhana ya bima ya afya kwa wote, ili sasa wote tuweze kuhudumia, ili lengo ni kwamba wote tuweze kupata huduma ya afya bora ambayo ni kwa watu wote. Kwa hiyo tunapozungumzia hili, maana yake kama madaktari sisi tunazungumza kwa sababu tunaona hayo matatizo yanapotokea kwa wananchi ambao tunawatibu, wanapata tabu wakati wa kupata matibabu. Kwa hiyo hili swala linakuja na mapendekezo mbalimbali. Kuna aina scheme au wanasema scheme mbalimbali zinakuja kwa ajili ya kuchangia, ambapo kila mmoja wetu atakuwa na uwezo wa kuchangia. Kwa jambo la msingi katika hili ni kwamba tunaliomba ule muswada unapelekwa bungeni ili bunge iweze kuipitisha kwa sheria. Kwa cha kwanza tunaomba waheshimiwa wabunge waweze kupitisha hii sheria ili sasa tupate namna au tupate nguvu ya kuweza kutengeneza mikakati mbalimbali ya kuweza kupata fedha kwa ajili ya kuhudumia wananchi wetu. Lakini watu wengine wengi wamekuwa ni waoga, wanakuwa waoga wanaposikia kwamba bima ya afya kwa wote na gharama zitakuwa kubwa, lakini kwa actuarial analysis iliyofanyika ni kwamba gharama hazitakuwa kubwa sana tukiweza kuingia wote tukachangia. Lakini pia tunajua kuna takriban asilimia 20 mpaka 26 wa Tanzania ambao inaonekana ambao wana umaskini mkubwa ambao hawataweza kuchangia kufikia katika kuchangia katika hii bima ya afya kwa wote. Lakini mapendekezo yetu ni kwamba kuwe na uwezekano wa kutengeneza mfuko wa afya ambao sasa michango mbalimbali inaweza kuingizwa kwenye mfuko na kuweza kutengeneza mfuko kuweza kuwasaidia wale ambao hawana uwezo kiuchumi. Mfano, tunajua kwa mfano kuna vitu vingi ambavyo vinachangia afya mbaya. Kwa mfano tunaona ajali nyingi sana zinatokea kwenye magari, lakini pia kwenye bodaboda. Tunaona matumizi ya vilevi na pombe kupita kiasi, sigara, ambazo hizo ndizo zinaletea matatizo mengi katika sekta, kwa wagonjwa wetu. Kwa hiyo tunapendekeza kuweza kutengeneza mfuko na kuweza kuwa na michango midogo midogo kutoka kwenye hizi risk factors zote ziweze kuingia katika huu mfuko na kuweza kusaidia kuchangia huu mfuko wa afya ili uweze kusaidia wale ambao hawana uwezo wa kiuchumi. Lakini cha kusisitiza zaidi ni kwamba wananchi wetu wasiogope, watu wawe tayari kuingia kwenye bima, kwa sababu bima itakuwa na uwezo wa kukava watu 6 katika familia moja, na inakupa option kama mmezidi watu 6 kuweza kutengeneza kaya nyingine ndani ya kaya na kuweza kulipia tena bima ya afya na kuweza kupata matibabu bila matatizo. Kwa hiyo tunasisitiza zaidi wananchi wawe tayari, lakini wasiogope, waweze kuelewa dhana, lakini pia bima, sheria inapopita sasa tuweze kuingia wote katika bima ili tuweze kupata kwa lengo la kupata matibabu bora ya nafuu wakati tunapokuwa wagonjwa. Kwa watu wasiogope, kumekuwa na maneno mengi kuwaogopesha watu, lakini hili dhana ni dhana kubwa ambayo itatusaidia katika kukomboa upatikanaji wa huduma bora kwa watu wetu. Kwa hiyo nashukuru sana, asante.
Watu wamekuwa na uoga kwamba wameona kwa mfano bima yetu ambayo tunayo sasa hivi NHIF, wakati mwingine mtu anaenda hospitali lakini anakosa dawa au labda anakosa matibabu fulani. Lakini nataka nielewe, kwa sababu wanaochangia NHIF kwa sasa hivi ni 8% tu ya Tanzania, lakini hiyo ndio wanahudumia jamii nzima kwa kiasi kikubwa. Hospitali zetu zinategemea mapato ya NHIF kwa zaidi ya 70%. Lakini watu wengi wamelalamika kwamba nimechangia bima lakini siwezi kupata huduma hii. Nafikiri tukiweza wote kuingia kwenye bima ya afya kwa wote, tukiweza kuingia kwenye huu mpango, manake fedha zitakuwa ni nyingi. Sasa tunapata tabu kwa sababu fedha ni kidogo, wanaotaka huduma ni wengi. Kwa sababu kumbuke kuna watu ambao wanapata msamaha wa matibabu kwenye baadhi ya hospitali inaenda mpaka 70%. Na huo msamaha manake inalipwa pia kupitia kwenye huu mfuko. Kwa hiyo tukiweza kuingia wote, maana yake ni kwamba tutakuwa na fedha nyingi na tunaweza kupata huduma nyingi au huduma zote kadri inavyowezekana kulingana na mtu anavyoumwa. Kwa kuna skimu mbili ambazo zimetengenezwa, kuna ile skimu kubwa, kuna nyingine ndogo ambayo iko katika hospitali za chini. Pia hiyo, na ukiona kama unataka kuingia ile ya juu, pia gharama sio kubwa, nafikiri 300,000 na kitu kwa ile ya juu, lakini skimu ya chini karibu 66,000. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaweza kuvihudumia, lakini ni kwamba ni kuweza kuelewa tu. Kwa mfano mtu ana shamba lake kubwa au mtu ana mifugo, anaweza kutumia mifugo kama dhamana kuweza kuingia kwenye bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba huduma zinaweza labda zikawa ni mbovu kwa sasa, lakini naamini tutakapoingia wote tutakuwa na fedha kubwa sana ambayo inaweza kutusaidia kupata huduma bora za afya kwa wote. Kwa hiyo nihimize tu tena wananchi wetu wasiwe waoga kwamba huduma itakuwa mbovu. Huduma itapatikana vizuri kulingana na mfuko jinsi tutakavyotengeneza au tutakavyochangia sisi kama wananchi wa Tanzania. Yes, kumekuwa na dhana hiyo kwamba ukienda na bima huduma haiwi nzuri kuliko mtu ambaye anaenda na cash. Ukweli ni kwamba ukiwa unaumwa leo na mimi nina bima alafu wewe unatoa hela mfukoni, ukweli ni kwamba utatumia gharama kubwa sana ukiwa unatoa hela mfukoni kuliko mtu ambaye anatumia bima. Ni kawaida, hata ukiumwa malaria tu ukienda dispensary au ukienda kwenye kituo cha afya, gharama utakayotumia kwa siku hiyo yatakuwa makubwa zaidi kuliko yule ambaye ana bima ambaye amejiwekea kwa muda mrefu. Shida tulio nayo kwa sasa ni kwamba wananchi wetu karibu, kwa mfano kwenye mfuko wa NHIF, zaidi ya 99% wanaojiunga na bima ya afya kwa hiari ni wale ambao ni wagonjwa. Watu wanaingia wakiwa wagonjwa. Kwa hiyo ukiingia kuwa mgonjwa, manake unaenda kutumia fedha za mfuko na mfuko unaenda kuishiwa fedha. Kwa hiyo maana nasema watu waingie mapema, uchangie kidogo kidogo ili siku kiumwa basi uweze kupata huduma bora. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba huduma ziko sawa. Na sasa hivi ukiangalia kwenye hospitali zetu, tuna hospitali nyingi zimejengwa na huduma imeboreshwa sana kwenye hospitali zetu. Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi kwamba watapata huduma mbovu. Uwe una cash au uwe una bima, huduma utapata, lakini ujue kwamba kutumia cash manake utatumia cash nyingi sana ambayo kwa wakati huo hujui kama utakuwa nayo ukiwa unaumwa. Wakati huo umetoka umeumwa, hujui kama utakuwa na cash ya kutosha, hujui kama utakuwa na uwezo wa kuhudumia familia. Lakini ukiwa na bima una uhakika kwamba nimeumwa leo na bima yangu naenda tu hospitali nahudumiwa. Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi, huduma ziko zitakuwa kwenye level sawa na huduma nzuri zaidi. Kwa mfano ukiangalia nchi za wenzetu, ukienda Ghana, ukienda Rwanda, hata hapo Rwanda, ukienda nchi za Scandinavia, Norway kule, Netherlands, ukienda Finland, hakuna mwananchi anatoa hela yake kwenda kuhudumiwa kwenye hospitali. Wote wanatumia bima ya afya. Ujerumani ukienda wanatumia bima ya afya ambayo wote sasa kila mtu akienda hospitali iwe anaumwa nini anapata huduma jinsi inavyotakiwa kwa ubora wake. Kwa hiyo niendelee kusisitiza wananchi wetu wasiache hii fursa inayokuja, lakini cha kwanza tunaomba waheshimiwa wabunge waweze kupitisha ile sheria, Mheshimiwa Waziri na timu yake waweze kutengenezea kanuni nzuri za kuweza ku guide huu mfumo mzima wa bima ya afya kwa wote, na wananchi wajitokeze kwa wingi waweze kujiandikisha endapo sheria itakapopita. Tunasubiri mwezi ujao, mwezi wa Februari, tunaamini kwamba sheria itapita na itatusaidia kutengeneza mifumo mizuri sasa ya ukusanyaji wa fedha kwa ajili ya mifuko ya bima ya afya kwa wote. Asante.